Sasa leo nitakutajia maeneo manne ya kuweza kumfahamu mtu. Eneo la kwanza ni eneo la pesa. Mtu akipata pesa ndipo unapoweza kufahamu vizuri tabia yake. Mwingine akipata pesa anakuwa anabadilika kabisa. Kwa hiyo unaweza ukamwona mtu kwamba yupo katika tabia hii, lakini ni kwa sababu tu hajapata pesa. Atakapopata pesa ndipo utakapojua uhalisia wa tabia yake. Lakini eneo la pili ni nafasi au cheo. Mtu anapokuwa anapata nafasi fulani au anapokuwa amepanda cheo kutoka katika kile cha chini na kwenda cheo cha juu, utamuona jinsi atakavyokuwa. Hapo ndipo utakapopata uhakika wa tabia yake jinsi ilivyo. Utakapopata uhakika wa kumuelewa vizuri huyo mtu jinsi alivyo. Lakini eneo la tatu ni pale ambapo unapokuwa umeshuka kiuchumi. Aidha unawezekana ukawa labda umefilisika, au labda ni kazi ulikuwa unafanya kazi maeneo fulani katika kampuni fulani au katika taasisi fulani, alafu ukafukuzwa. Sasa wale watu ambao mliokuwa mnafanya nao kazi, ambao mlikuwa mnaonekana kama mpo pamoja sana, kama ni marafiki sana, je, baada ya hapo mtaendelea kuwasiliana? Baada ya hapo mtaendelea kushirikiana katika mambo kadha wa kadha? Hapo baada ya kuweza kuondoka kazini ndipo utakapoweza kuelewa kwamba watu ambao niliokuwa nafanya nao kazi ni watu wema au watu wabaya, ni watu wa namna gani ambao niliokuwa nafanya nao kazi. Lakini eneo la mwisho ni pale ambapo utakapokuwa umetumia mali ya mtu au umetumia kitu cha mtu. Inawezekana labda ukawa umemwazima mtu gari yake na kwa bahati mbaya ukawa umeikwaruza. Utakapoirudisha utamuona sasa jinsi atakavyokuwa, utamuona jinsi atakavyo react kwako. Ndipo utakapoweza kumuelewa mtu vizuri kwamba okay, ulikuwa unamuona yupo hivi ni kwa sababu tu hakuna tatizo lolote ambalo lililokuwa limejitokeza, lakini baada ya shida kidogo kujitokeza ndipo mtu atakapoonesha ule uhalisia wake. Wakati mwingine unaweza kuwa labda mtu umemwazima tu hata pikipiki tu, lakini bahati mbaya labda ikawa imepata shida kidogo, utamuona jinsi atakavyo react. Na wakati mwingine labda ni kitu kidogo tu sana, labda ni simu amekuazima, kwa bahati mbaya umeidondosha. Katika kuweza kumuelezea na kuweza kumwambia, utamuona jinsi atakavyo react. Hapo sasa ndipo utakapoweza kumfahamu mtu vizuri. Kwa hiyo kama bado hujakutana na mtu katika maeneo hayo manne, basi wewe bado hujaweza kumfahamu mtu vizuri.